E bwana, leo wacha nigusie kidogo kuhusiana na kile kinachoelezwa ati nchi hii ilipata uhuru. Hivi karibuni nilikuwa nikimsikiliza ndugu yangu Nape Nnauye wakati akichangia hotuba ya budget ya Wizara ya Mambo ya Nje. Katika hotuba yake alizungumza mambo mengi mazito ikiwemo uhuru wetu wa kuamua mambo, namna ambavyo taifa lipaswa kuingiliwa, kubagazwa, kuamuliwa na watu wengine na mambo mengine kama hayo. Na ulikuwa mjadala mzito kusema za ukweli, wengine pia wakirejea matamko mbalimbali ya mataifa mengine kuhusu uendeshaji wetu wa nchi, hali yetu ya kisiasa na mambo mengine kama hayo. Sasa kwenye maelezo yake Nape, kuna sehemu ni kama aligusia kwamba nchi hii ni huru na uhuru wenyewe tuliupata kwa hatukupata kama zawadi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kama uhuru tuliupambania. Lakini mimi kwa kumbukumbu zangu ni kwamba nchi hii haijawahi kutawaliwa kuupambania uhuru wenyewe huo ambao anasema. Labda kama ana maana nyingine au kama historia hiyo mimi sijaisikia. Ninachofahamu ni kwamba Tanganyika na Zanzibar ndizo zilitawaliwa, zilipita kwenye mikono ya wakoloni na baadaye mataifa haya yakapata uhuru, kwa maana ya Zanzibar ikapata uhuru wake, Tanganyika ikapata uhuru wake. Kwa hiyo Zanzibar na Tanganyika baadaye zikaungana zikajenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu kuzaliwa kwake mwaka 64 sijaona pahala popote kwenye historia kwamba ati Tanzania iliwahi kutawaliwa ikapambania mpaka ikaupata uhuru wake. Uhuru huu anaozungumzia Nape umetokea wapi? Lakini si yeye tu, mara kadhaa nimekuwa nikisikia viongozi wanasema kwamba ati tangu tupate uhuru ndio kwa mara ya kwanza hiki kimejengwa, kile kimefanyika. Tangu tupate uhuru Tanzania. Wengine wanasema tangu tupate uhuru nchi hii tunashangaa waliopo madarakani hawajafanya hiki, hawajafanya kile. Tangu tupate uhuru Tanganyika au Tanzania, au mnazungumzia nini nyie? Na ndio kusema kwamba hebu tumsikilize Nape alichokiongea.
Wizara mara kadhaa tuwakumbushe marafiki zetu kwamba tuko tayari kushirikiana nao kama marafiki zetu kuzitatua changamoto mbalimbali tunazopitia, lakini muhimu wakumbuke nchi hii iko huru, ilipata uhuru wake. Uhuru wetu hatukupewa kama zawadi, tulipambana tukapata uhuru wetu. Tuko huru, wa uheshimu uhuru wetu, tunaheshimu mchango wao, tunathamini mchango wao kwa kushughulikia changamoto tulizonazo, lakini waje wakijua nchi iko huru na wauheshimu uhuru wetu. La pili, marafiki zetu waje, lakini muhimu wakumbuke, wasitumie changamoto tulizonazo kutunyanyasa, kutukandamiza, kutuonea, kutudhalilisha. Watumie fursa tunaowapa ya sisi kufanya nao kazi kwa heshima, nidhamu na upendo.